Nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Tanzania inaumizwa na wasomi. Hakuna darasa la saba hata mmoja ambaye ameiumiza nchi. Nchi imeumizwa na wasomi. Wasomi ndio wanatumia vitabu, wanatumia makaratasi yao, wanatumia kompyuta zao kutengeneza michongo, kusaini vitu vya hovyo, na baadaye vinakuja kuleta madhara kwenye nchi yetu. Na nitawaambieni madhara ya wasomi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana ye, leo na video mpya. Video yetu ya leo, Baba Levo amejitetea kwa ukweli. Mbunge wa Kigoma Mjini leo amejitetea kabisa. Baba Levo alitoa hotuba ambayo akiwa anajitetea, wasomi waliosoma shule mpaka darasa la saba leo amewatetea. Alitetea kundi lake la watu wa darasa la saba ambao ni wabunge. Amedai maneno mengi sana tofauti tofauti. Ya kwanza ameanzia na kusema kwamba kuna watu kweli wamesoma, wana madigrii, wana ma PhD, wana manini, alafu wanatuona sisi ambao tuliosoma darasa la saba tu, wanatuona sisi ni wajinga. Itakuwaje unaenda kuchukua yani mkataba, unaenda kuchukua na unaenda kusaini na mkandarasi, mnakuja kuchora ramani ya barabara, wakati ramani ya barabara unapoichora inaenda moja kwa moja kwenye mtaro au kwenye nyumba ya mtu. Sasa hiyo elimu yako umeitumia vipi? Aliongea maneno mengi sana akiwa anajaribu kujitetea kadiria uwezo wake, lakini
Nchi yetu ya Tanzania, nchi yetu ya Tanzania inaumizwa na wasomi. Hakuna darasa la saba hata mmoja ambaye ameiumiza nchi. Nchi imeumizwa na wasomi. Wasomi ndio wanatumia vitabu, wanatumia makaratasi yao, wanatumia kompyuta zao kutengeneza michongo, kusaini vitu vya hovyo, na baadaye vinakuja kuleta madhara kwenye nchi yetu. Na nitawaambieni madhara ya wasomi hata kwenye mji wetu wa Kigoma. Wasomi ambao wakituona sisi sasa Baba Levo hajasoma, wewe umesoma, ndio unatuletea vitu vya hovyo. Angalieni, wameenda kuchora barabara ile kutoka Bangwe kwenda Ujiji, mnaijua? Mtu anachora, msomi, umesoma injinia, unachora barabara alafu karavati unalielekeza kwenye nyumba ya mtu, maji yanatoka kwenye mtaro yanaingia kwenye nyumba za watu. Unasoma nini wewe? Wewe umesoma nini? Elimu yako ina msaada gani kwetu? Sasa leo hii jimbo la Kigoma mjini, ukienda huko Burega, wasomi wamepeleka maji kwenye nyumba za watu, ni kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uongo kweli? Ni wasomi ambao leo hii wanatuletea hekaheka Katubuka. Sio darasa la saba nyie. Wasomi ambao wameelekeza maji yote wakayaacha Katubuka, wakiamini maji yote Katubuka itaweza kuyamudu. Mnapiga hesabu gani? Leo hii maji Katubuka ukienda yanaingia kwenye nyumba za watu, yanaharibu TV, yanaharibu vitanda, yanaharibu magodoro, yanaharibu kila kitu. Hao ni wasomi. Aliyechora huo mradi ni darasa la saba. Kwa hiyo wakati tunawasomesha wasomi, tunawananga kidogo kwamba hatuwasomeshi ili mjitengenezee michakato ya kutengeneza madini na kuja kutuletea madhara kama haya yanayotokea. Unapeleka maji Katubuka, hakikisha kwamba yakifika Katubuka unayatoa Katubuka na kuyapeleka sehemu ambapo ni ziwani au kwenye mto, ili yasilete madhara. Unayaacha pale, yanatengeneza mafuriko. Sasa angalieni wasomi wanavyotudhuru. Msomi mwingine kapewa kazi sasa, mafuriko yashatokea Katubuka, kapewa kazi ya kuyaondoa yale maji Katubuka yaende ziwani. Leo anaweka tofali moja, kesho anaweka la pili, anazunguka mpaka mvua imemkuta. Sasa mvua imeshamkuta, ndio macho yanamtoka.
Gen Z bado wameshikana wakiwa wanadai kwamba hapana, huyu mbunge wa darasa la saba hatuwezi kumkubali na hawezi kutuongoza sisi kama Wanatanganyika, kwa sababu sisi tunataka watu ambao wako na madigrii, wako na ma PhD na wana mamaster. Sio sisi tunateseka kusoma, tunaenda mashule, tunaenda kila sehemu, tunakuja kuwa na mbunge ambaye ni wa darasa la saba, yani amekuja pale kwa kupelekwa tu na uchawa.
Kwa kupelekwa pale na hela labda alizopata mbili tatu za kwenda kucheza kamari aje kutusimamia. Yaani ukiyasikiliza ni maneno ambayo yanatia hamasa kabisa. Ukiyasikiliza unaona da, kweli maneno vijana naongea ni maneno mazito kabisa, lakini ye leo amejaribu kuja kuyafuta yote kabisa. Amedai kwamba ni kweli watu wanatuona Baba Levo hajasoma, lakini mimi nina akili na mimi nina fikra kubwa sana kushinda wale wenye PhD, wenye madiploma, wenye manini, kwa sababu wanachora ramani ambayo zinaenda kuelekea kwenye majumba ya watu au kwenye mitaro ambayo iliyohitajika isafishe maji na kila kitu. Sasa hiyo elimu yao wametumia kwa njia gani? So guys, sitaki kuchelewesha sana kwenye video, nataka tuanze kuangalia video. Baada ya hapo tutakuja kuchambua ni kipi kizuri na kipi sio kizuri. So kama una maoni yako usisahau kuchangia hapo kwenye video zetu. See you next video guys.